Leo mtazamaji, zaidi ya wafanyikazi 500 wa mradi wa bwawa la Karimenu huko Gatundu katika kaunti ya Kiambu wamejawa na hofu baada ya shuku kuwa wafanyikazi watatu raia wa China walitua humu nchini siku ya Jumapili wakihofiwa kuwa wameambukizwa virusi vya korona. Watatu hao wanasemekana kuchukuliwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta na walifaa kuanza kazi katika eneo hilo. Aidha, inaripotiwa kwamba walipofika waliwekwa kwenye mafunge katika chumba maalum ili kuchunguzwa zaidi kuhusu maambukizi ya virusi hivyo na hivyo kuzua hofu miongoni mwa wafanyikazi wengine haswa wa Kenya.
Kana video.
Hata hivyo, maafisa wa afya wa kaunti ya Kiambu wakiongozwa na Waziri Mary Kamau walifanya hamasisho la dharura ili kuiondoa hofu. Juhudi za kuifikia kampuni ya Avic International Limited inayohusika katika ujenzi wa bwawa la Karimenu hazikufua dafu.
Ile ya ile ugonjwa inasambaa kote duniani. Alikuwa anaita coronavirus disease, yaani iko zile nchi za ng'ambo, iko kama China, Asia. Alafu akatuambia juu tunakaa na hao wa China na wako karibu na sisi na wengine ni wageni wanakuja, tukae na wao, yani tujijue vyenye tutajikinga sisi juu ile ugonjwa inaweza tuletea madhara.
Recently, we have had a situation whereby three Chinese are said to have come yesterday, but unfortunately they were isolated, and the residents are very much worried because of the coronavirus, because the three individuals were suspected to be infected by the disease. The residents are worried because they don't know if the disease is going to spread around. Tentatively, as we are speaking today, the information going round is that this Chinese has been isolated, and even the workers themselves, yesterday, they were given gas masks and other protective gears to protect them from being infected. So we are asking the government if it can come in and help us as residents, because we don't know where we are going to go.